Umuhimu wa kuihubiri Injili na matokeo ya kazi inayotokana na kuihubiri Injili. Na Injili inapohubiriwa maeneo kokote, tumeona mabadiliko makubwa hata katika maisha ya binafsi ya watu, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Na of course ukiniuliza marais wangapi unawapenda katika dunia hii, mimi nitakutajia marais wawili tu ambao ninawapenda sana, na marais hao ni Rais Donald Trump wa Marekani na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli. Lakini ukiniuliza sababu kwa nini nimewaingiza hawa marais katika somo langu la umuhimu wa kuihubiri Injili, nataka nikupe sababu mbili tu za muhimu ambazo zimenifanya niwaingize marais hawa ambao kiuhalisia wanafanya vitu vyao katika uadilifu mzuri sana. Nataka nikwambie sababu moja ya kwanza ni kwamba marais hawa wanaonyesha jinsi ambavyo wana hofu ya Mungu na jinsi ambavyo wanamtegemea Mungu katika utendaji kazi wao. Lakini sababu ya pili ni namna ambavyo wanasimamia katika ahadi zao na jinsi ambavyo wanatekeleza yale ambayo wameahidi. Kwa hiyo sasa ninapozungumzia umuhimu wa kuihubiri Injili, ninazungumzia matokeo yanayosababishwa na watu kuingiwa na imani juu ya Yesu Kristo. Kwa nini ninasema Donald Trump? Ninataka uelewe, hivi karibuni katika hotuba ya Donald Trump alisubutu kusema kwamba nchi yetu ya Marekani imejengwa katika msingi wa imani na familia na wala sio serikali na urasimu. Yaani kwa maneno ya Kiingereza, the center of American life is faith and family, not government and bureaucracy. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inaonekana kwamba msingi wa Injili umezaa imani katika taifa, na kwa kuwa imani imezaliwa ndani ya taifa hilo, wanaishi kwa kuamini, na kilichosababisha imani ijengeke katika taifa ni kwa sababu wametoa vipaumbele na watu wamesimama katika kuihubiri Injili ya Yesu Kristo. Hapa ndipo ninaweza kuzungumza na rais wangu mpendwa, Rais John Pombe Magufuli, kwa jinsi ambavyo nimesema anafanana sana kitabia na rais wa Marekani Donald Trump. Wote wana hofu ya Mungu, lakini wote wako vizuri katika kusimamia ahadi wanazoziahidi. Ningependa pia rais wetu aweze kufikia hatua ya kutambua kwamba katika kumwamini Kristo, katika kumwamini Yesu Kristo ambaye tunamhubiri katika Injili, ndiye pekee anayeweza kuwezesha kila jambo likafanikiwa katika nchi hii, wala sio vitu vingine vinginevyo. Tunaweza tukawa na risosi nyingi, tunaweza tukawa na watendakazi wengi, tunaweza tukawa na pesa nyingi, lakini Biblia inasema kwamba watu wasipofikiwa na nuru ya Injili wanakuwa ni kama watu ambao wako gizani. Ndio maana tunasimama kuihubiri Injili kwa sababu tunaelewa Injili ndiyo inamulika mwanga, na taifa lolote lililomulikwa na mwanga wa Injili tunaona mafanikio yakisonga mbele, kama kwa mfano wa taifa hili la Marekani. Tunapozungumza au kuifundisha Injili au kuihubiri Injili, tuna maana kwamba Injili inamfunua Yesu Kristo, na watu wakimpokea Yesu Kristo wanapokea nguvu ya uwezesho. Na ili Tanzania iweze kufika katika kiwango cha maendeleo tunayoyakusudia, maendeleo ya kati, lazima Injili ihubiriwe kila kona, lazima Injili ihubiriwe kila eneo, lazima Injili ihubiriwe katika kila kata, kila kitongoji na kila kijiji. Kwa sababu gani? Tunapomhubiri Yesu tunawapatia wanadamu uweza wa kufanikiwa. Na nimefanya tu huu utafiti, na wewe unaweza ukaungana na mimi kuufanya. Hebu jaribu kuangazia au jaribu kuangalia maeneo yale ambayo Injili imehubiriwa kwa wingi, makanisa yamejengwa kwa wingi, ni maeneo ambayo watu wana maendeleo, watu wana makazi bora, watu wana afya nzuri, Kwa hiyo tunapozungumzia Injili, Injili imewakilishwa kama jinsi ambavyo ukisoma kitabu cha Warumi 1:16 inasema ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Na neno wokovu ukijifunza vizuri utapata kujua kwamba ni neno ambalo limetokana katika asili ya Kigiriki likimaanisha sozo. Na unapozungumzia sozo ni kifurushi kilichobeba mafanikio. Kwa hiyo tunapoihubiri Injili tunapeleka mafanikio kwa watu. Kwa hiyo ili taifa letu liinuliwe, lazima Injili ihubiriwe kila kona. Na tunapoizungumzia Injili au kuihubiri Injili, ni kama tunafungua, tunaondoa giza katika ufahamu wa watu ili wapate kuona mafanikio yale ambayo Kristo ameyaleta duniani. Na ili mtu ayapokee yale mafanikio, lazima ampokee Kristo. Kwa hiyo tunaposema Yesu Kristo anaokoa, maana yake tunasema Yesu Kristo anamuondoa mtu katika mazingira ya uduni au katika mazingira ya matata na matatizo, na anamuingiza katika mazingira bora, mazingira yenye mafanikio. Swala la wokovu halihusiani kabisa na kumuingiza mtu katika mlengo wa dini fulani, lakini hapana, ni kumtoa mtu katika maisha ya uduni na kumuingiza katika maisha ya kufanikiwa. Soma katika Wakolosai 1 kuanzia mstari wa 12 mpaka 13 unasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kama tulivyosoma katika kitabu cha Wakolosai 1:12-13. Nataka tu nitumie andiko hilo kukuelezea kwamba Injili inapohubiriwa inamsaidia mwanadamu kuelewa kwamba ipo nguvu inayomwezesha mtu katika mafanikio kwa kadri ya utukufu wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunapoihubiri Injili tunaifunua nguvu inayomwezesha mtu kufanikiwa katika mipango yake, makusudi yake. Kwa hiyo ili nchi yetu ifanikiwe, jamii zetu zifanikiwe, familia zetu zifanikiwe, lazima tuihubiri Injili, kwa sababu tunapoihubiri Injili tunaifunua nguvu inayoweza kumfanikisha mwanadamu. Lakini tunapoihubiri Injili pia tunafunua kweli ya Injili ambayo inasema sisi tumefanyikwa kuwa sehemu ya urithi wa watakatifu. Kwa hiyo mwanadamu anapoelewa kwamba yeye ni sehemu ya urithi, yeye amezaliwa katika urithi wa kimungu. Kwa hiyo amehamishwa katika ufalme wa giza wa adui na ameingizwa katika familia ambayo amepewa kulisi mali zote na uweza wote wa Mungu Mwenyezi, na kwa njia hiyo anafanikiwa. Rais huyu anaitwa Dwight Eisenhower. Ni rais wa 34 na ni rais ambaye alitenda kazi katika miaka yake minane, lakini miaka minne ya mwanzoni ni miaka iliyokuwa migumu kwake sana, kwa sababu Marekani ilikuwa ina uduni, Marekani ilikuwa masikini. Lakini rais huyu ndio rais ambaye aliingia kwenye maombi, Mungu akampa lile neno ambalo limeandikwa katika dola, yani pesa ya Kimarekani ambayo inasema "In God we trust", yani katika Mungu tunaamini. Kwa hiyo rais huyu ni rais ambaye alikutana na Injili, maisha yake yakabadilishwa na ndani yake akasikia kumtumainia Mungu. Na kama jinsi nilivyosema, Trump ni rais ambaye amekuja kuendeleza harakati ambazo huyu rais Dwight alizianzisha. Kwa hiyo tunaona kwamba mabadiliko ya rais huyu Dwight yalisababisha maendeleo makubwa sana katika nchi ya Marekani ambayo ni nchi ambayo dunia nzima wanaitazamia kama nchi iliyofanikiwa sana. Na ningependa tu nizungumze sasa na wazao wa Tanzania wenzangu, wainjilisti wenzangu, maaskofu wenzangu kwamba tukisimama kuhubiri Injili ya Yesu Kristo kisahihi, nataka nikuhakikishie kwamba taifa letu litabadilika, kwa sababu nchi yetu haitaongozwa tena kwa mlengo wa kisiasa, lakini itaongozwa katika kumwamini Mungu, itaongozwa katika kumtegemea Mungu, na hivyo uchumi wa Tanzania utabadilika. Na ninataka niseme, tunapomhubiri Kristo, Kristo ndiyo nuru ya ulimwengu, na mahali popote nuru inapoingia giza linaondoka.
Na giza katika Biblia wakizungumzia, wanamzungumzia shetani, na kazi ya shetani tunaijua, kwa sababu kazi ya shetani kwanza ni kuharibu afya za watu, ni kuweka umasikini. Kwa hiyo injili inapohubiriwa, watu wanakuwa na afya bora, watu wanakuwa na akili njema. Kwa hiyo mafanikio katika taifa, na Mungu analiinua taifa lile kwa sababu linaacha tena kuishi kwa kujitegemea, linaacha tena kuishi kwa kujiangalia, lakini wanaingiwa na imani ya kumtumikia Kristo na kumfuata Kristo na kunenenda na lile ambalo Yesu analisema. Ninataka tu nirudie kauli hii ya mwisho ambayo imesemwa na Donald Trump kwamba nchi ya Marekani haiongozwi kwa serikali na urasimu. Urasimu maana yake ni utendaji kazi wa kiserikali, taratibu na sheria za utendaji kazi, lakini inaongozwa kwa kuifuata imani. Na tunajua nchi ya Marekani inaifuata imani ya namna gani? Nchi ya Marekani inafuata imani ya kuamini juu ya Kristo. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo taifa letu la Tanzania likijengwa katika kumwamini Kristo. Oh, yale matazamio ambayo tunatamani rais wetu Magufuli atufikishe, ninakuhakikishia kwamba tutafika katika uchumi wa kati na rais wetu atafanikiwa katika harakati zake za kuleta maendeleo katika taifa hili la Tanzania.